Tumealikwa tuje kushuhudia Mswahili anavyotambulishwa.
Unafikiri kwamba kwenye mziki wa Kiswahili zaidi ambao mnaofanya nyinyi kama Singeli, unafikiri msanii ambaye anakuja ambaye anatambulishwa WCB ni changamoto gani ambazo inabidi azivumilie zaidi kwenye mziki huu wa Tanzania?
Yeah. Changamoto ni nyingi, kila mtu lazima akutane na changamoto. Kuna changamoto za kila aina, sio huyo tu, wasanii hata sisi tunakutana na changamoto nyingi. Kwa hiyo unatakiwa uzikabili, uzivumilie, upambane nazo. Yeah.
Hivi ni changamoto gani ambayo ishawahi kutokea wewe mpaka ukahisi kwamba huu mziki huu ni kazi ambayo ni ngumu zaidi kuliko kazi zingine?
Msipandishe maiki QTV shusha.
Changamoto unakutana na vitu vingi, unakutana watu wanakuloga, watu wanakukunjia, kila mtu hapendi wewe unachokifanya, wengine wanapenda, wengine hawakubali. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, unapambana nazo, unakabiliana nazo, unasonga mbele. Kwa hiyo unapiga kazi tu.
Bwax, tumeona BASATA imetoa miongozo kwa baadhi ya wasanii.
Yeah.
Unataka utuambie kwa upande wako, unafikiri hii miongozo inaweza ikasaidia kushape maadili ya muziki wa Tanzania?
Miongozo ndo mpaka BASATA wametoa miongozo juu, natakiwa wasanii tujifunze kwenye ile miongozo. Tunatakiwa kwenye maadili twende sawa, so matusi, sio video chafu, sio nini, ndo maana wasanii wakapewa miongozo. Kwa hiyo tena ukileta tena matusi, ukileta nini, inakukuta shauri yako.
Okay.
Mzee wa Bwax:AMPA, zimetajwa sifa nyingi sana za msanii ambaye anasainiwa leo.
Yeah.
Anaimba singeli, anaimba taarabu, anaimba bongo flava.
Yeah. Yeah.
Ikitokea anatokea kwenye kiwanda chenu cha singeli, itawahamasisha kiasi gani nyinyi wasanii ambao mnafanya hivi?
Sisi itatuhamasisha na sisi tuonyeshe juhudi zetu, kwa sababu Wasafi hawana jambo dogo. Nadhani unajua hata ukimtambulisha msanii wa Singeli, yani sio jambo dogo. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mungu kwanza, Uswahili umeona bwana, bendera yetu itazidi kupepea, mziki wetu utazidi kusonga mbele mbali zaidi, kwa sababu Wasafi kama unavyojua sio bongo tu, kimataifa huko, chama kubwa. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mungu, wazidi kupeperusha Singeli, kama ndo Singeli kweli sawa, sisi tupo.
Bwax, unafikiri record label nyingine Bongo zina kipi za kujifunza kutoka kwa WCB?
Ndio inabidi wajifunze. WCB tunaona kama hawana dogo, wanamtambulisha msanii kiukubwa inavyotakiwa, ushanisoma. Kwa hiyo inabidi lebo zingine waangalie hii kiukubwa kutoka Wasafi.
Bwax:AMPA, ni mmoja kati ya wasanii ambao Dreams ziko pia kwenye kusainiwa na lebo za hapa nyumbani.
Okay.
Na
Uko kwenye moja kati ya wasanii ambao dreams zao pia ni kusainiwa kwenye lebo kubwa za hapa nyumbani.
mziki ni biashara, ikitokea biashara tukikaa chini tunasaini, tunafanya biashara.
Vitu gani ambavyo mzee wa Bwax:AMPA anazingatia sasa hivi kufanya collab na msanii wa nyumbani?
Una
Vitu gani ama vigezo ambavyo mzee wa Bwax:AMPA anazingatia kufanya collab na msanii wa nyumbani?
vigezo ni vingi, inategemea. Kuna mwingine ataomba kolabo, kuna mwingine utatamani. Ndio maana nakwambia mziki ni biashara. Ushanisoma, mtu akitamani kufanya kolabo na mzee wa Bwax:AMPA, au mimi nimetamani kufanya na msanii fulani, tunakaa chini tunakubaliana, tunafanya biashara. Mziki sasa hivi ushakuwa biashara.
Na ni aina gani ya msanii ambaye mzee wa Bwax:AMPA afanye naye collab hata aje na dau la kiasi?
Mimi nafanya na msanii yoyote.
Uongo, mziki ulishakuwa. Sema sasa hivi vijana anaenda na kizazi chenu na tungo zao ndo za kwenu vile vile, sio?
Unashauri, lakini huwa unawashauri maybe kwa sababu upo karibu na WCB sometimes labda hapo Mbosso ulichokifanya.
Watu ambacho wanashinda kukielewa, Wasafi na WCB ni vitu viwili tofauti vinavyomilikiwa na mtu mmoja. WCB inamilikiwa na Diamond Platnumz na hiyo ni lebo. Wasafi ni kituo cha television na radio. Kwa hiyo sisi ni wafanyakazi wawili tofauti, eh? Japo nikiomba ushauri kwa umri niliokuwa nao nitautoa tu. Upande upo na muulizi. Umeshiwa maswali?
Muziki sasa hivi umekuwa ni mashindano kweli kweli. Labda Zembwela, ukimuona mwanamuziki huyo mpya ambaye sasa hivi anaenda kutambulishwa rasmi kabisa leo, unadhani atahimili kweli kweli mikiki mikiki ya muziki wa Bongo Flava?
Mziki sio mashindano, mziki ni biashara. Mpira unaonaje ni mashindano?
Hey, mashindano.
Eh? Kwa hiyo unaweza ukasema mimi sipeleki timu ama sianzishi timu kwa sababu kuna Simba na Yanga. Basi tungefuta Mtibwa, tungefuta Namungo, tungetunga Yefu ashaifunga Yanga hivi karibuni na ni timu ndogo, sio?
Yeah.
Kwa hiyo wewe ingia tu vitani. Utajulikana hapo hapo vitani. Mimi siamini katika udogo, mimi naamini katika ufanisi. Unataka kuniambia mimi ni bora kuliko Chazila Ali au Ahmed Kipozi?
Inawezekana.
Hakuna, sio kweli. Hao wana ubora, lakini tunakwenda na zama. Hii ni zama zetu. Na ndio maana sisi tumelishika soko. Sio kwamba eti mimi ndio natangaza peke yangu.
Hapana, kila mtu anatangaza, lakini una ubunifu kiasi gani kwenye maneno, kwa sababu utangazaji ni sanaa kama sanaa nyingine, ila hii ni sanaa ya kuchezea maneno, sio?
Sahihi.
Mimi nimekuja nimewakuta watu, nimewaacha mbali sana. Huo ndio kweli, sio? Kwa hiyo mimi siamini katika udogo, naamini kwenye kujituma, kumwamini Mwenyezi Mungu, jitihada.
Sahihi kabisa.
Okay, ni utofauti upi ambao utakuwepo kwa msanii mpya? Tumeona wasanii zaidi ya 7 sasa hivi wamesainiwa WCB. Tumeona kuna wengine ambao washa kuondoka, lakini uwezo wao tumeona wanaandika na kufanya mambo mengine. Unafikiri labda kwenye performance watu wengi wanakuwa wana judge sana kwenye performance, wasanii wengi wanakuwa wengine wana fail kwenye performance. Unafikiri msanii ambaye anatambulishwa leo kwenye performance itakuwa ipo vipi?
Ndio maana tuko hapa. Unajua anayotoa usichana kwa mwanamke afaidi eh? Anakuja kufaidi masela. Sasa wewe subiri hapa. Umefahamu eh? Akishatambulishwa utakuja kuona na utapata jibu lililokuwepo sahihi kabisa.
Zembwela, ushindani wa wasanii kama ambavyo umesema muziki hamna ushindani, lakini kwa upande wako unahisi ni mzuri pia kwa sababu hizi labels the way ambavyo zina chana tupiana vijembe mitandaoni ya kijamii, lakini pia kwenye ngoma huyu katoa kazi, huyu katoa kazi. Kwa upande wako tangu uanze kusikiliza Msondo Ngoma mpaka sasa hivi ni sahihi kwa ajili ya kupeperusha bendera kwamba muziki ili upush, kwa sababu ni kipindi cha mitandao ya kijamii?
Hao wote ambao unawataja wa zamani pia wamepigana vijembe.
Okay.
Yani wote tokea kwenye dansi. Sema sasa vijembe vyao kule kwenye dansi wewe huwezi ukavijua mpaka ufikie katika ondeo kama mimi. Sawa eh? Usimchezee chatu. Oh chatu eh. Gogo simtupie, utaukosa ushindi. Unajua kijembe cha nani?
Jamani.
Hiyo mweki. Mwingine
Ipi comment kwako kwa vijana wanaojihusisha kwenye industry ya mziki?
Zembwela bwana.
Maana tunaona umesema sasa hivi hawaimbi, yani mziki wao sasa hivi hauna maadili, but unawapa comment gani?
hapana, umeninukuu vibaya. Kizazi chenu kinahitaji hiyo biashara iko hivi. Sasa hivi wewe umevaa hiyo inaitwa nini? Wigi au rasta?
Nywele.
Nywele zinaitwaje?
Selfie.
Selfie eh? Miaka ambayo mimi nakuwa alikuwa anazichoma. Kulikuwa kina kibanio kinawekwa kwenye moto alafu anachoma. Sasa hivi kile kwa nini hakina soko? Kwa sababu selfie zimekuja eh? Kizazi cha sasa kinataka nyimbo za aina hiyo. Kwa hiyo namaanisha wakiimba hiyo usicheze chatu, sijui umenifahamu, sijui Zuena, sijui Siwema, nyinyi hamwezi kununua kazi zao. Kizazi chenu kinahitaji nyimbo za hivyo na wao wanahitaji hela. Jamani, maswali mawili ya mwisho.
Tumalizie na tuzo pia.
Sawa babu.
Ngoja basi tuanze na huyu. Wewe umeuliza maswali mengi sana. Huyu na mwingine, haya la kwako litakuwa la tatu eh?
Babu, mimi nataka nifahamu kitu kimoja kutoka kwako.
Ndio.
Unafikiri wasanii wa zamani wakijaribu kuchukua vijana wa sasa hivi katika muziki wanaweza wakatengeneza biashara yao ikawa nzuri zaidi?
Gari bovu vutwa lazima. Mwingine.